Stephane Aziz Ki kwa nyakati mbili tofauti. X Factors wa Young Africans akatambulishwa na nyakati hizo Young Africans akacheza mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi wa ligi. Tupo na MZEE Kadeghe hapa. Ameyaona mengi, ameiona Yanga yake vizuri. Anasemaje? Kwa hiyo mafaza?
Namshukuru Mungu salama kabisa.
Vizuri.
Nipo vizuri.
Mema umependeza.
Bwana we. Na hapa nikitoka nakwenda kuchukua jezi mpya pale.
Ulikuwa unasubiri uone kwanza ligi imeanza.
Hamna, nisafiri kwa Mwanza. Ndio maana sasa leo Jumatatu nikitoka hapa napitia hapa na kuchukua jezi mpya. Yanga ina raha jamani. Yanga ina raha.
Bana, mmemtambulisha Stephane Aziz Ki karudi nyumbani. Utambulisho ulikuwa mkubwa sana ule.
Si umeona mwenyewe? Sasa wakitaka kujua kwamba Yanga kubwa, anayetoka ni Allan Okello. Anayeingia ni Aziz Ki. Sasa angalia mchezaji ambaye alikuja dirisha dogo akawa na magoli kibao na sasa hivi tunamuuza kwa mabilioni ya fedha. Anakuja Aziz Ki. Wewe bado unataka tena ushindane na Yanga. Hivyo kweli jamani? Unataka ushindane na Yanga kweli?
Kwamba hawapaswi kushindana.
Wewe unafikiria Allan Okello kama angekuwa Simba, wewe unategemea nini? Unafikiria angeuzwa yule? Sasa angekuwa star pale ndo angemng'ang'ania kweli kweli. Lakini sisi nawaambia bado tupishe. Anakuja Aziz Ki na nikwambie kitu. Aziz Ki karudi, waambie magolikipa wa Tanzania au ligi zote atakazocheza na Yanga, timu yote itakayocheza na Yanga ijiandae. Aziz Ki karudi, mipira yote iliyokufa ndani ya kamba. Lawama zinaendelea.
Baada ya utambulisho ule Yanga ilicheza mchezo wake wa kwanza. Alikuwa anazungumzwa sana. Peter Shalulile anafunga goli lake la kwanza la kuanza msimu wa 2026 2027. Unamzungumziaje?
Kwa nini sisi tunapozungumza kwamba injinia hataki kuwa na dhambi? Dhambi zote tubebe sisi kwa sababu gani? Si kwa sababu ya furaha tu anatufuatia.
Kama engineer anapaswa kuwa msafi.
Yaani yule mtu mimi nasema sijawahi kutokea. Yanga tangu hizo mwaka 1965 hamna usajili kama huu nimekwambia.
Msimu huu.
Peter Shalulile ni mshambuliaji ambaye ni hatari. Umeona hata mikimbio yake. Umeona spidi aliyokuwa nayo na kashaanza kufunga vile. Hakikisha nimekwambia hivi, Yanga ndani ya mechi 15 Yanga anatangaza ubingwa. Raundi ya pili Yanga inakwenda kucheza kama raundi ya pili Yanga inakwenda kucheza kama Bonanza.
Ndani ya mechi 15.
Kombe tutakuwa tumetangaza. Kwa sababu gani? Tulipata shida sana mwaka uliopita huu. Yaani ligi iliyoisha tumepata shida. Kombe limekuwa juu tunahangaika nalo. Lende Jisambulo au lende sijui kwa Simba KMC. Kombe linahangaika. Kwa hiyo ile ndio engineer akashtuka ile. Akasema mwaka unaofuata ndio maana mwaka huu shida hii hatutaki MZEE Kadeghe. Tunachotaka mpaka raundi ya pili tumeshatangaza ubingwa, ndio kinachotokea mwaka huu. Yanga hatari bwana. Wewe angalia beki za pembeni za Yanga, angalia beki za pembeni za Yanga. Kuna timu gani inafanana nayo? Angalia viungo wa Yanga, angalia washambuliaji wa Yanga. Jamani. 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 Jana nimekuwa naangalia mechi kati ya Kagera na Simba. Mpaka kipindi cha kwanza kinakwisha, dakika za mwisho kabisa ndio wanapata goli la mdondo.
Au unamzungumzia lile goli la kichwa lile?
Sasa kama Kagera wanakusumbua vile, je, ukikutana na Singida, ukikutana na Azam, ukikutana na Yanga yenyewe, wewe si malalamiko tutatoa tu.
Wanasema mpaka sasa idadi ya kwenye magoli wenye ufungaji bora Shalulile na yule Ture sawa tu, yule beki alifunga.
Nasema ligi ndio imeanza. Ligi ndio imeanza. Yaani wote mshambuliaji hata kama utakuwa wewe utasajiliwa pale mbele ukakae kwa Yanga pale mbele. Yule wanamdharau wao sasa. Yule mshambuliaji wanamdharau wao Dumbia yule.
Ibrahim Dumbia.
Dumbia yule. Si mbovu yule. Yule si mbovu wanamuona.
Kumbe ni mbovu. Wewe unamuonaje yule?
Yule angekuwa Yanga yule mshambuliaji hatari, lakini yuko Simba mbovu.
Kwa nini?
Wewe unanielewa? Si hakuna viungo wa kumchezesha yule. Yule anataka mpira cross ya juu afunge kwa vichwa. Anataka mpira upekenye upekenye umpe afunge. Amalize. Wao hawana mtu huyo, wanachama. Chama wanamdharau. Chama mzee yuko nje. Wewe unafikiri atafunga goli yule?
Kwa hiyo
Lakini kama angekuwa Yanga yule mchezaji hatari tu. Yanga hajawahi kukosea.
kumbe Dumbia mchezaji hatari.
Hatari ile kwa pale. Kwanza na mashabiki wao jinsi wanavyomzonga hivi, wanavyomshusha, ndio anazidi kumpoteza.
Okay.
Wewe angalia Okello alivyokuja kustulago katika Yanga. Sisi tukampa moyo, tukamwambia unaweza, kwanza utumia mguu wa kushoto. Niambie Okello mpaka sasa anauzwa kwa mabilioni ya hela. Hakuna mchezaji mbovu wote anaweza kuja Yanga, wachezaji wabovu wote wanakwenda Simba.
Kwa hiyo Ibrahim Dumbia ni mbovu.
Mbovu akiwa Simba huko hatari.
Akija Yanga
Kwa sababu Yanga kwanza hata mashabiki wao wanachama wanakupa nguvu wewe. Si kama mtoto wa shule. Ukiwa na mwanao akiwa mtu 50 40 huko, wewe akirudi nyumbani mwambie mwanangu, wewe shuleni wewe namba 1 namba 2 inakuwaje unakuwa huko sio kwako huko.
Pamoyo hapo.
Unampa moyo.
Kama mlipompa nani Dube.
Kama tumempa Dube. Hakuna mtu alikuwa anakosa magoli kama Dube. Lakini tukampa moyo tukampamba Dube akawa anafunga. Kwa hata Simba ndio maana nakwambia kwanza Simba kazi yao ni ugomvi tu. Sasa hivi kuna ugomvi. Kuna mashabiki wa Jeruti, kuna mashabiki wa Mo. Watu ugomvi, watu vurugu.
Wewe kwenye hilo unasemaje?
Nasemaje ndio nafurahi nazidi wabomoke kabisa timu ife.
Bana.
Mimi nataka ndio wagombane kweli kweli.
Hautaki upinzani.
Mangungu na yule nani yule Magoli.
Magoli.
Nao wana difu lao na nguvu vurugu zao. Kwa hiyo Simba ni vurugu tu na sisi ndio tunafurahi sasa. Yanga sisi ndio wamoja sasa.
Yanga ukiwa Yanga, ukiwa mwanachama Yanga, ukiwa mshabiki wa Yanga, wewe mama mmoja baba mmoja, mama yangu mzazi, mimi nakwambia. Watu tunakupenda. Sasa mimi nisikie mtu wote wa Yanga na matatizo, mimi wa kwanza kufika
Umeona?
kumuona kama ana matatizo, hata kama hela tutamchangia. Yanga hiyo.
Inatokana na nini hiyo?
Upendo na amani. Si Yanga wananchi na viongozi wametulia, wanachama tumetulia, mashabiki tumetulia.
Na viongozi.
Hivyo ni Yanga nyinyi. Hivyo Yanga ndio kila kitu jamani. Sasa hivi Yanga imefikia ikicheza na timu yoyote inakuwa ndogo, hata kama timu itoke Ulaya.
Yanga ndio kila
Yaani leo Yanga na Barcelona, nusu uwanja Barcelona, Yanga tutakuwa na washambulia muda wote.
Yanga na Simba.
Tena ndio kabisa hao. Hao wenye beki kibabage. Na jana Mungu sasa umeona Mungu naye kaumia kule. Kaumia miaka miwili ya chezi, wewe unajua hilo. Kipa. Kipa jana kaumia miaka miwili kwa mujibu wa dokta.
Mbona taarifa za dokta umezipata?
Sina kwambia mimi, nakwambia mimi ndo najua kuchimbua za ndani. Miaka miwili. Kwa hiyo sasa hivi kipa ni yule kipa namba 2 nani huyu?
Senia Bell.
Hussein Abeli. Wewe unategemea nini? Alafu Mungu ingekuwa TFF kama anaweza kubadilisha, ilitakiwa akaumia jana, kesho kutwa tucheze nao sisi.
Kadege, tumeona VS video support ambazo zinatumika kwenye kuiendesha ligi yetu. Zimeamua baadhi ya matukio ikiwemo tukio la Duchu kupata kadi nyekundu siku ya jana. Mmelipokeaje hili?
Yaani katika jambo ambalo TFF au bodi ya ligi walichofanya jambo la maana ndio lile. Kwa sababu kila siku walikuwa wanalaumiwa Yanga wananunua mechi. Yanga wanaribu GSM kafanya hivi. Yaani Yanga ligi sio nzuri kwa sababu sasa imekuja ile mimi naita VR.
VAR.
Mimi naita VR. Sasa hivi hakuna mtu kulalamika refa kafanyaje, si kafanyaje, unafungwa unalizika. Tunakwenda kuangalia pale. Tukaenda kuangalia pale goli halali weka kati. Hakuna tena Lagija kafanyaje wala kafanyaje. Unajua marefa mpaka alifikia kuwa na pressure sasa hivi. Wakicheza mechi ya Simba wanaogopa. Hata Zanzibar ukiangalia. Faulo nyingi wamepigiwa Yanga. Kwa sababu nini? Walikuwa na pressure Lagija. Kwa maneno yao. Sasa hivi kuna kitu kinamsaidia pale. Hakuna tena malalamiko. Sasa tucheze mpira afu tuone. Sasa kwa VAR hii Yanga mechi 15 Yanga bingwa.
15 Yanga hii.
Yanga bingwa. Kichobaki tabaki kama bonanza tu.
Yanga hii.
Mama yangu wewe. Hivyo unavyoiangalia Yanga kuna namba gani ambayo wewe muangalie Boka.
Shadrack Boka anamweka kiungo nje.
Mtoto mdogo ukimchukua ambaye hajui mpira atakwambia Boka winga. Hapo kuna Medusani yuko nje hapo. Yao Kouassi ndio beki bora Afrika hajawahi kutokea.
Afrika.
Sasa hivi nikwambie Yao Kouassi kila mtu anamtaka aondoke. Kila mtu anataka kuja kumnunua Yao Kouassi, lakini hauzwi.
Kila mtu. Afrika nzima hiyo.
Kila timu inamtaka.
Yao Kouassi.
Sisi nikwambie nini? Unajua sisi tukisema sisi tumevurugwa kwa sababu ya Yanga, mnatuona sisi kwamba vipi? Sisi tumevurugwa kweli kwa sababu ya Yanga jamani. Yaani kwenye Yanga mimi sina akili hivyo mwezeni. Ninavyoipenda Yanga mimi kuliko mama yangu mzazi.
Ah bana.
Au nirudie tena.
Unaipenda Yanga?
Ninavyoipenda Yanga mimi mzee Kadege kuliko mama yangu mzazi wala baba yangu mzazi. Yaani ukikofisha Yanga umeshanikofisha mimi ndio umeshanichanganya. Na sio mimi, tuko wengi sisi.
Mbona unashika mbaya? Mnaopenda Yanga kuliko mama yenu. Mko wengi.
Tunaipenda Yanga sisi, tumevurugwa, sio wanachama Yanga kweli bwana. Yanga ikifanya vizuri hata nchi inakuwa imetulia. Nikwambia sema toke na Muhimbili pale ukuti wagonjwa. Wagonjwa wote wametoka. Yanga inafanya vizuri.
Yaani Yanga inaponyesha wagonjwa.
Hey! Sina nda Muhimbili hapo. Watu wana furaha tu, watu wakiwa na furaha unaumwaje?
Unakuwa huna pressure. Kwa mimi nikitaka kushabikia mpira unanishauri nichague timu
Yanga sio kitaka kushabika. Kuna timu ngapi hapa Tanzania? Afrika kuna timu ngapi? FIFA, CAF akija sasa hivi kutoa viwango va ranki sasa hivi. Yanga hata namba 1 namba 2 mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Yanga.
Ai ai ai.
Kwa quality.
Motsepe mwenyewe kasema Yanga kiboko. Sio mimi. Motsepe mwenyewe anakuambia Yanga kwa usajili huo mliofanya mpaka anaogopa. Yaani ligi ya mabingwa mwaka huu sio kiulaini kabisa, mnatangaza ubingwa mwaka huu mapema.
Bana mzee Kadege, mnamtoa Allan Okello anaingia Stefan Aziz Ki. Nini mnakitengeneza sasa?
Yaani katika jambo ambalo Allan Okello kalia na mimi mwenyewe nimelia.
Wewe kwa kuondoka kwake.
Namuonea mpaka huruma.
Kwa nini?
Anaambia mimi nimetoka Uganda sikutegemea kama Yanga iko hivi. Yaani Yanga ni timu kubwa, nimekuta kwanza ile kambi yao tu. Kama huko Barcelona huko Real Madrid.
Kambi ya Yanga.
Bwana we. Kila mchezaji anakuja Yanga lazima ashangae. Yaani Okello kaona kama alikuwa peponi. Wewe hata huyu mwalimu huyu kasema kabisa, kumbe Simba kweli nilikuwa napotea.
Allan Okello aliona?
Nimekuja Yanga tanki ka benchi mpaka yani yule akae benchi miaka yote miwili namsikia kutaka kuondoka yule.
Yaani mwalimu yuko tayari kukaa benchi kuliko kucheza Simba.
Kuliko kucheza Simba.
Anapata nini benchi?
Yanga ndio kila kitu ndugu yangu. Kwanza upendo wa mashabiki, upendo wa wanachama, upendo wa viongozi. Kambi ya Yanga pale kama uko peponi mimi nakwambia. La sio mchezo, misosi ya pale.
Lakini mzee Kadege, tumemaliza msimu tukiamini kwamba Allan Okello ni mmoja wa wachezaji ambao wameifanya Yanga kuwa mabingwa.
Jimu za pale.
Akifunga goli 14 plus kama sikosei, na aliingia dirisha dogo. Pengine mngeanza naye msimu ingekuwa anaenda kufanya zaidi alichokifanya msimu uliopita.
Yaani tulichokifanya sisi ni kupesti, sio anasema kupesti.
Copy na kupaste.
Aliyokuja ndio kiboko zaidi, Aziz Ki nani sio mjua. Sasa hivi makipa wajiandae. Mipira yote ya faulo, mipira yote iliyokufa, hiyo ni ndani ya kamba. Na ndio maana tukamwambia dogo, tunakupenda sana na tunakushukuru, umetufanyia kazi kubwa sana. Umetufanyia ufalme hapa Tanzania. Lakini nenda kwanza, leta mabilioni ya hela. Wewe nenda. Kakae muda wa mwaka mmoja, hata miezi 6 afu urudi. Wewe si unataka Yanga? Unalia unataka Yanga na sio wewe tu. Mohamed Hussein wakati anatoka Simba na kuja Yanga, kaona kama kaingia si sehemu gani. Muda anacheza muziki tu Mohamed Hussein. La!
Furaha.
Furaha.
Bana, kwa hiyo Yanga mnaiendaje msimu huu kwa kumalizia sasa?
Mechi inakuja namfunga mtu sio chini ya goli 3 au 4. Sisi kila anayekuja mbele sasa ni kumfunga tu. Nimekwambia lengo letu, hatutaki tena kombe likae juu. Hatutaki kitu hicho.
Mapema.
Tunataka mapema tutangaze ubingwa, mechi zilizobaki tunacheza kama bonanza. Ndio lengo la Yanga.
Bana, kufikia hapo mimi nikushukuru, kila la heri kuelekea kuitaka hiyo ubingwa ambao unauzungumzia.
Usinishukuru kwanza, Yanga bingwa wa makombe yote. Yaani Yanga hata kama utamwona anakwenda kucheza Ndoto Cup itandika, Yanga bingwa. Hana mpinzani.
Boss, paswa kushukuru.
Mshukuru Mungu aliyotuachia wachezaji. Mshukuru engineer kwa sababu wachezaji.
Shukrani sana.
Mshukuru GSM kwa sababu aliyotuachia wachezaji.
Shukrani tena. Shukrani tena.
Na mimi nashukuru Yanga bingwa.